Njia ya Bumbwini, Bumbwini Meli Kumi.
Meli 10.
Yeah. Tuliona lalamiko lenu ambalo la muda mrefu ambalo lilitumwa katika mfumo wa Sema na Rais, lakini kitengo chetu cha Sema na Rais katika kutimiza sasa hivi tunaendelea, tunategemea tarehe 27 mwezi ujao wa Februari tunategemea kutimiza miaka miwili toka kuundwa kwa kitengo cha Sema na Rais.
Ndio.
Sasa katika mambo ambayo tulisema tuyafuatilie, moja ni kuangalia yale malalamiko yetu ambayo yametumwa muda mrefu katika mfumo ili tuyafuatilie. Katika moja malalamiko ambayo tumeangalia ambayo yamekuwa kwa muda mrefu, tunakumbuka lalamiko lenu limetumwa kwenye tarehe 22 mwezi wa Januari 2022, lakini hadi leo tunaona bado mambo hayajakuwa vizuri.
Januari 22. Hayajamalizika.
Kwa hiyo tumesema leo tuje tutembelee, tuone au tuwasikilize wananchi wa njia hii ya Bumbwini ambayo lalamiko lao kama sikosei ilikuwa linazungumzia kuhusiana na kujaa kwa maji pale ambapo mvua za masika zinapokuja. Kwa hiyo tumesema tukutembeleeni. Kuna kipi kilichobakia mpaka sasa hivi kwamba hili lalamiko halijamalizwa, yani kutatuka?
Kwa jina naitwa Shajuma Kombo, ni miongoni mwa wakazi wa hapa Mfenesini Meli 10, ama tunaweza tukaita njia Bumbwini. Aya, tatizo letu sisi hasa ukilitizama kwa undani, nitatoa historia fupi tu, lina challenge nyingi. Kujaa kwa maji kwa eneo hili lilianzia pana culvert njia hii ya Bumbwini, ilipojengwa njia hii hapa kwanza ya Bumbwini, kuna culvert ilizibwa. Hiyo ndo tatizo lilianzia hapo. Kwa hiyo majumba ya mbele kwa njia ya Mkokotoni pale yalikuwa siku zote yanajaa maji. Lakini shida haikuishia hapo. Ilipotengenezwa barabara kutoka kwa Nyanya chini mpaka hadi Mkokotoni, culvert zile zilivyoelekezwa huku kwenye makazi, shida iliongezeka. Kwa hiyo maji yalipokusanywa kutoka Mfenesini polisi na huku wapi huku kama Chuini, kulipotengenezwa mtaro mpya ambao tuliuangalia kabla ya kufanya hii session, yote yanachukua maji kutoka Chuini kama yote yanamiminika kuja katika hayo makazi yetu. Kwa hiyo maji yamekuwa ni tatizo kubwa sana, ilisababisha barabara njia ya Bumbwini kuwa haipitiki. Baadhi ya gari zilikuwa zikilazimisha kupita zinazima kabisa injini.
Mvua ikinya leo tu tumejaliwa na maji. Mvua ikinya sasa hivi tumejaliwa na maji. Makazi hatuna, wananchi wa Kama na wananchi wa Mfenesini.
Na shida hii sasa hivi imekuwa haiji kwa kipindi cha masika tu, hadi mvua ya vuli kama ikiongoka basi inatubidi sote tukunje tuhame, na pa kwa kwenda kwa nini, kwa kusema kweli tunakuwa hatuna. Tulianza kuhangaika we mpaka tukafikia hatua tukaangukia kitengo cha Sema na Rais
Mpaka sasa hivi kuna hatua gani ambazo zimeanza kuchukuliwa kuonyesha kwamba hili tatizo linaondoka?
linashughulikiwa.
Yeah.
Hatua kubwa zilifanyika za kututia moyo, tukahisi kwamba sasa hivi tatizo linatatuliwa, kwa sababu walianza kukusanywa watu ambao ilikubalika kwamba mtaro utapita hapo kuelekea bondeni kama. Kwa hiyo nyumba walikusanywa wakaanza kulipwa na wao wakapisha njia. Majumba yamevunjwa kama tunavyoona, na culvert zilipewa nini, kulitafutwa engineer akapewa tenda. Kwa tunavyojua mpaka hivi sasa tenda imekamilika ya nini ya culvert, na engineer kesha kabidhi culvert kwamba zishamalizika zishatimia. Lakini mpaka hivi sasa tunaona bado ujenzi wa mtaro haujaanza, na masika inakaribia. Tukiwa hii ni Januari inamalizika, Machi mwanzoni pengine itaanza, kama tunavyoona hali ya hewa hii.
Kwa mara ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 4 2020, tuliitwa tukawekwa kikao pamoja na sheha aliyepita na wananchi wenzangu, tukaeleza yetu na tukaonyesha maeneo yetu. Tunashukuru tumefikia hatua, lakini hatua ile mpaka leo haijaleta malengo, kwa sababu waliovunjiwa nyumba ndo kama hivyo wamepewa pesa ambazo zilikuwa hazikidhi, na sisi wenye vipando mpaka leo hatujalipwa.
Nyumba zilizolipwa hazikustahiki kulipwa kwa mujibu wa taratibu za nyumba zilivyo. Kwa hivyo tunahitaji Mheshimiwa Rais ili jambo alifahamu na alielewe, alikulitekeleza, kututendea haki haya mambo yaliyofanyika katika sehemu yetu.
Tumebomolewa nyumba Mtu kuanzia huku mwanzo wa chini kalipwa 200,000, milioni 2, wa pili kapewa milioni 13, wa nne kapewa milioni 16, 19, wa tano kapewa milioni 26. Ukilingana na hali ya mandhari ya ulimwengu tunaokwenda nao, kiwanja kinalipwa, unatakiwa ununue kwa milioni 7 au 8. Tumfikirie mtu aliopewa pesa kama hizo atakipata wapi? Atajenga vipi? Sasa hivi wanagaagaa tu.
Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunakutaka Mheshimiwa Rais utusikilize kilio chetu wananchi wa sheria ya Kama na sheria ya Mfenesini. Sisi wananchi wa Kama tunataka tuzungumze na wewe mwenyewe Rais, wewe mwenyewe Rais, tunataka tuzungumze na wewe kutokana na kadhia hii inayotupata wananchi wa Kama na Mfenesini.
Basi naomba tu mutupe muda kidogo tumtafute Mheshimiwa Rais, ikiwezekana kama tutapata basi tunaweza tukawasiliana naye.
Hamna shida, hamna shida. Nakaa pembe, msiondoke.
Hello?
Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam. Haji?
Naam.
Ndio.
Naomba kuzungumza na Mheshimiwa Rais.
Okay. Mheshimiwa.
Halo.
Naam, salamu alaikum Mheshimiwa Rais.
Alaikum salam, hali gani?
Tunashukuru. Sisi ni Haji hapa kutoka kitengo cha Sema na Rais.
Naam,
Tumefika katika eneo la Mfenesini hapa njia na meli 10, ambapo katika zile shamra shamra zetu za kutimiza ile miaka miwili ya mfumo wa Sema na Rais, tumeamua kupitia malalamiko yale ambayo yamekuwa muda mrefu hayajapata utatuzi.
ndio. Mm, mm,
Kwa hiyo leo tukaamua tufike hapa sehemu ya Mfenesini ili kusikiliza wananchi malalamiko yao yamekwamia wapi mpaka huwa hayajatatuliwa.
mm. Sawa.
Hello, assalamu alaikum Dokta.
Alaikum salam, hali yako?
Alhamdulillah za kazi.
Salama, tunashukuru. Habari za huko?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Naam. Mm,
Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi na afya kukutana hapa leo kwa mara nyingine kwa upande wetu, lakini pia tunakushukuru wewe binafsi kwa dhati kabisa kwa kupata fursa hii adhimu na adimu.
naam, naam,
Kwangu mimi ndo mara ya kwanza kuzungumza na rais kwa kupitia simu.
naam.
Kwa hiyo kwa on behalf of nini, on behalf ya wenzangu wa hapa Mfenesini, tunakuambia asante sana kwa kutupa nafasi hii na kusikiliza tulionayo.
Mm, ndio. Naam, karibu.
Kubwa zaidi tulilonalo kama ulivyosikia brief kutoka kwa meneja wa kitengo cha rais kwamba athari kubwa tumeipata baada ya kutengenezwa hii barabara kutoka kwa Nyanya hadi Mkokotoni.
Ndio, ndio, ndio.
Kalvati kama mbili hivi ambazo ni kubwa zinazokinga maji kutoka Mfenesini polisi na kutoka Chuini kama juu, yote yanamiminika katika makazi yetu, na yanapokuwa mengi, barabara ya kwendea kwa Bumbwini inakuwa inajaa kabisa.
Mm, ndio, ndio. Mm, ndio,
Hata mheshimiwa, yani makamu wa pili wa rais alopita, nani balozi, alibadilisha njia na kapita local tu kwenye migomba, kwa sababu njia hii ya Bumbwini ilikuwa haipitiki.
ndio. Naam, ndio, ndio. Sawa sawa.
Mtaro mpya uliojengwa kwa njia Chuini ambao namimina huku pia maji, si mtaro hasa Mheshimiwa Rais, tunauita kama mkingo, huwa unajaa, umesababisha mpaka makazi ya watu wa shehia hii ya huku ya Kama na wao pia wanasababika kuhama.
Ndio, ndio. Mm, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa hasa hatua tulizozichukua mpaka mwisho tukafika kwa katika application kitengo chako hicho ulichokitengeneza tangu ingie madarakani cha Sema na Rais.
Ndio. Mm, ndio.
Kwanza tunakupongeza sana na tumpigieni makofi, makofi Mheshimiwa Rais.
Asante.
Tunakushukuru sana kwa ubunifu wako kucreate, kuumiza akili mpaka ukafikia kutengeneza hichi kitengo.
Naam, naam,
Kwa kweli kinatusaidia sana. Hatutaki kuhadithia sana kwa sababu hatutaki kuwasema viongozi wetu, lakini Mheshimiwa Rais, shida ilitupata.
naam. Ndio. Mm,
Mimi binafsi hapa dhiki imenipata kiasi ambacho kwamba kama mwanamke mwingine basi asingefuatilia tena, na tukakaa hivi hivi tukaingiliwa na maji.
ndio. Naam,
Lakini kutokana na maneno yako ulivyosema kwamba mimi nipo hapa kwa ajili ya watu wa chini, kwa ajili ya wanyonge, na ukaunda kitengo hichi ili kisimamie challenge zote zilizokuweko huku mitaani.
naam.
Kwa hiyo tunakushukuru sana Tatizo letu walilisimamia, tulituma lalamiko letu tangu Januari 22 mwaka 2002.
Ndio. Ndio.
Hatua zilichukuliwa, watu walikusanywa na wakaambiwa wapishe njia ambayo tulikubaliana kwamba mtaro utapita.
Ndio. Ndio. Naam.
Wamepisha njia, wamefanya hivyo na mambo mengine yalipita.
Ndio.
Tunaona makalbi nje yametawanyika tawanyika, yalikuwa yanatutia imani kwamba mtaro utajengwa mara moja.
Ndio.
Lakini mpaka hivi tunavyokuambia dhiki hii haijaisha, na tunaona manyunyu kama hali ya hewa hapa tulipo kiza.
Ndio.
Kwa hiyo inavyoonyesha mvua itanyesha muda wote, na masika mara hii yataanza mapema.
Ndio.
Kwa hiyo tuna hofu Mheshimiwa Rais, tumekuwa maisha yetu ya wasiwasi kama ndege.
Basi.
Tuna wasiwasi, hatuna uhakika huu mtaro utaanza lini. Kwa hiyo tumesema turudi tena kwenye kitengo hichi cha Sema na Rais.
Basi nimekusikia.
Tukawaomba jamani, njoni tuzungumze kwa pamoja, hili jambo tulijue litafikia wapi.
Nimepokea malalamiko yenu na nataka nikuahidini kwamba serikali itaifanyia kazi malalamiko hayo kwa haraka iwezekanavyo ili tukuondoleeni hilo tatizo.
Ndiyo. Ndiyo. Kabla ya masika Mheshimiwa.
Naam, sawa sawa.
Aya, asante sana.
Asante.
Shukrani, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Na Mheshimiwa, tunarudi kwa mwananchi mwingine ambaye ana changamoto ambayo naye iko tofauti.
Naam. Sawa.
Asalamu alaykum mheshimiwa.
Wa alaikum salam, hali gani?
Nzuri. Mimi hapa Mkubwa Said Twaha.
Naam.
Tumetokea changamoto nyingine ambayo ya kupisha mtaro.
Ndio.
Sisi tuliopitia kubomolewa nyumba zetu,
Ndio.
tumelipwa stahiki ambazo kuwa hazikidhi kupata nyumba nyingine au stahiki za kuhama baadaye ukajiendesha kimaisha, hamna.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ukweli nikikwambia machozi mimi yananitoka, kwa sababu kuna wenzetu hapa wamelipwa pamoja na mimi, nyumba imefika milioni 2.
Ndio.
Kweli mheshimiwa, utajenga vipi?
Sawa sawa.
Wengine tumelipwa milioni 19, wengine tumelipwa milioni 26, wengine milioni 14.
Ndio.
Mheshimiwa, ni kilio kikubwa, kwa sababu ukajenga mpaka ukafikia kulala na watoto na ukafikia kupitiwa na kazi ya hii ambayo ya kuokoa wenzetu waliopo katika eneo letu la maji, halafu wewe usijaliwe kitu chochote, inakuwa kidogo sio nzuri.
Ndio. Malipo hayo yamefanyika mwaka gani?
Mwaka huu wa 2021
21. Sawa sawa.
22. Sasa mheshimiwa, tuna kilio kikubwa, tunaomba hata yale mazao yaliyovurugwa humu katika maeneo yetu hatujalipwa mpaka leo, na kuna watu wamevunjiwa, wamenunua viwanja hawakujaliwa kama watu wametumia fedha.
22. Ndio. Haya.
Kwa hivyo mheshimiwa, kilio hichi tunakukabidhi wewe ili na sisi tupate huruma zako.
Naam. Haya. Basi nimekusikia na nataka nikuahidi kwamba tutalifanyia kazi swala lenu, tutapitia upya malipo yote yaliyofanywa na tutaangalia kila mtu amelipwa kwa vigezo vipi ili kila mtu aweze kupata haki yake anayostahili.
Ndio, ndio, ndio. Mimi nashukuru, lakini mheshimiwa, hizo nyumba zishavunjwa zote.
Nishafahamu, lakini labda watakuwa na picha au watakuwa na kumbukumbu zao tutazitizama.
Ndio walipiga kumbukumbu zao.
Basi tutatizama ili mtu mwenye haki ya kupata anachotakiwa kupata aweze kupata.
Ndio.
Na yule maana inawezekana walokuwa wanatakiwa wapate kidogo wamepewa kikubwa, na wanaotakiwa kupewa kikubwa wamepewa kidogo. Yote tutayatizama kwa undani.
Ndio hasa, ndio sauti ya hasa hasa ndivyo ulivyopitia mheshimiwa.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo ndio ilivyopita.
Basi nitalifanyia kazi hilo basi tu.
Haya, na mazao lakini mheshimiwa kidogo nayo hawajatulipa mpaka leo.
Sawa sawa. Sawa, tutalitizama kwa ujumla wake.
Haya, shukrani, asante sana mheshimiwa.
Haya, asante, asante, asante.
Asante sana.
Mheshimiwa.
Hello?
Halo,
Hello?
halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Naam,
Ongea na Mheshimiwa Rais hapa.
sawa, asante.
Hello, salamu alaikum.
Waalaikum salam mheshimiwa.
Naam, habari za huko?
Salama, tashukuru alhamdulillah.
Haya, nimekupigia kwa sababu nimepata malalamiko ya wananchi wa Mfenesini ambao nyumba zao ziliondolewa ili kupisha ujenzi wa barabara na ikatakiwa iwekwe mtaro wa kuondoa athari za maji kuingia kwenye nyumba za watu.
Ndio mheshimiwa. Ndio. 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 Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya jambo hilo mpaka leo nazungumza nao halijafanyika.
Ndio mheshimiwa.
Kwanza nilitaka tu nijue kama ofisi yako mnazo taarifa na mmepokea malalamiko haya, na la pili nilitaka kujua ni hatua gani zimechukuliwa mpaka sasa.
Sawa mheshimiwa. Kwenye hili la malalamiko bado wananchi hawajaja kulalamika kwenye upande huo, lakini walikuja kulalamika kwenye upande wa miti ambao hawajalipwa fidia kwa sababu nyumba tayari zishalipwa.
Ndio,
Lakini kuhusu huu ujenzi ulichelewa, ulidelay hasa ukafika karibu kumaliza mkataba. Sasa wakati napokea pale kutoka kwa mwenzangu, hoja za msingi ni kwamba mkandarasi alikuja na wazo la kubadilisha aina ya matumizi ya vifaa vya ujenzi wa huo mtaro.
ndio, ndio, ndio,
Kwenye mkataba wa mwanzo ambao ulikuwa wakaribia kumaliza, kwa sababu ya kudelay hawakufanya yale maamuzi ya haraka, ilikuwa umesema kwamba watalaza bomba za plastiki.
ndio,
Sasa baadaye akaja na concern za kwamba zile bomba zimepanda bei kwa sababu akachanganya vita vya Ukraine na mambo mengine, lakini kiufupi hoja ya msingi ya kwake alisema vifaa vimepanda bei, hatoweza kujenga kwa gharama ile ambayo amepewa, na ni ugumu sasa kuvisafirisha vifaa kufika na kuendelea na ujenzi.
ndio, ndio,
Sasa idea yake akasema atoke kwenye plastic ende kwenye concrete.
ndio,
Sasa kwa wakati ule kwa haraka haraka iliamuliwa kwamba sawa, tumekubali aendelee na concrete. Mimi sasa baada ya kulipata hili suala nikamwambia kitu cha katibu mkuu, kama katibu mkuu hakiwezi kuamua kwamba tutoke kwenye aina moja ya ujenzi kwenda kwenye aina nyingine, kwa sababu hili jambo limepita kwenye tender board na katibu mkuu si mtaalamu wa kuamua hivyo.
ndio,
Lazima tender board ikae ipate wataalamu sasa wathibitishe kile ambacho wanakizungumza, atupe assurance ya cost, tusije tukatoka kwenye utaratibu huu tukaenda kwenye utaratibu mwingine cost zikawa kubwa zaidi.
ndio, ndio, ndio,
Lakini atupe assurance ya quality, tukitoka kwenye plastic kulaza tukaenda kwenye concrete, quality itakuwa ni ile ile tunayohitaji, na wataalamu wetu mainjinia wathibitishe hilo.
ndio,
Tender board ikipitisha, ikija kwa katibu mkuu sasa itakuwa angalau anaamua kwa kulingana na maelezo ya wataalamu na kukubalika kwa tender board kama mchakato ulivyopita. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukaitisha tender board ya haraka haraka, ikakaa na ikaridhia kwamba tutoke kwenye huo mfumo wa kutumia hizo plastiki tuende kwenye concrete.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tukajazishana tena mkataba mpya ulioanzia Novemba ambao utamaliza mwezi wa 5 mwaka huu, na tukamkabidhi site.
ndio,
Tayari kashatayarisha, kashatengeneza hizo culvert almost kwa 100% sasa, na alishaleta kifaa, lakini mpaka juzi concrete kashafikia asilimia wastani wa 100 kwa ajili ya kwenda kuzilaza.
ndio,
Hiyo ndio status tulionayo, na kwa gharama ilipungua kidogo, ilitoka kwenye bilioni 1.30 ikaenda kwenye bilioni 1.3, ilitoka bilioni 1 milioni 330 ikaja mpaka bilioni 1 milioni 305, ilipungua kidogo tu.
Sawa sawa, sawa sawa. Haya sasa, sawa.
Hiyo ndio status tulionayo.
Sasa ninachotaka ni kwamba kwa sababu wananchi hawa wametoa malalamiko yao muda mrefu, na baada ya hayo mlioyafanya, naelekeza sasa msimamie huyo mkandarasi asimamiwe, aanze hii kazi mara moja.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Kama hicho kifaa chake kibovu atafute akodi, afanye chochote, lakini ianze mara moja, kwa sababu mvua zinakuja na wananchi wana wasiwasi maji yataingia kwenye nyumba zao tena.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo tuna wajibu kama serikali kuhakikisha kwamba hilo tatizo haliwakuti, kwa mkandarasi kusimamiwa aanze mara moja.
Ndio. Sawa mheshimiwa.
Hilo la kwanza. Kwa hivyo fanyeni hivyo. Na la pili ni hawa wananchi waliolipwa fidia kama mlivyosema, wako ambao wamenieleza kwamba hawajaridhika na malipo waliopewa.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba wanasema wanaostahili kupata kidogo, wakati mwingine wamepata kingi, na wanaostahili kingi wamepata kidogo. Sasa ili jambo naagiza lifanyiwe kazi kwamba uchunguzi ufanywe, na bila shaka picha zilichukuliwa za nyumba hizo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ufanywe uhakiki wa nani kalipwa nini kwa mujibu wa nyumba yake iliyokuwepo pale, pamoja na mazao yaliyokuweko pale, ili na wao tuweze kuwajibu.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Sawa mheshimiwa.
Lakini la mwisho ningependa nisisitize kwamba kitengo hichi cha Sema na Rais tumekianzisha kwa madhumuni ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi kwa urahisi ili serikali ichukue hatua mara moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo naitaka ofisi yako ihakikishe kwamba mnafanya kazi kwa karibu na mnahakikisha kwamba taarifa zote zinazotoka kwa kitengo cha Sema na Rais zinafanyiwa kazi kwa haraka na tunapata majibu ya kazi hizo.
Ndio. Ndio. Sawa mheshimiwa.
Haya.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.